Wanaume wengi duniani wenye greater calling hawanaga muda wa kuchati. Wanaume wote ambao ni useless wana muda masaa 24 wanachat, watakwambia message za ajabu. I love you, my kipepeo, my nini. Kwa sababu gani? Hawana kazi za kufanya. Hivi unadhani kuolewa na Bakhresa ni rahisi? Wanaume wengi wenye greater purpose hawanaga muda na simu. Shida wenzetu mnapenda kufarijiwa. Alafu lover boy, wale ma lover boys wale ambao hawana kazi, wanapenda kulelewa, ndio wao wana muda 12 hours. Hey, umekula? Pole, uko salama? Asema wow, this one loves me. Afeli mkaka liana jeshi sasa, lipambanaji. Lipo Kariakoo, linawaza magodau. Si unaona pastor yule anipendi, yani hata kunijulia hali naendeleaje. Upendo haupo kwenye kufuatiliwa fuatiliwa. Sasa in this life chagua kuwa na mtu ambaye ni hard worker, ambaye hana muda, au kakijana ambako available hakana hela, lover boy. Unachagua nini? Kama umekaa na mtu single, hebu mtikize kwanza, mwambie umesikia unondo. Mwambie umesikia unondo. Hey, watu wengi wakiona mtu amefanikiwa sana, anasema I wish ningekuwa mke. Unaelewa sacrifice wewe? Eh? Mimi kuna wakati naweza kaenda labda Mwanza kwenye huduma, nikakaa miezi mitatu. Uulize huyu hapa hivi, miezi mitatu. Sawa? Kuna wakati inaweza pia siku 7 ninawaza hii huduma inasimamaje. Hata kusema shalom mami, umemkaje, nasahau. But doesn't mean I don't love my wife. Umenisikia vizuri eh? Sio rahisi kuolewa na prophet, pastor ama mfanyabiashara mkubwa, sio rahisi. Wamama, mmenisikia vizuri? Sasa from nowhere na unatoka kwa shosi au mama. Mimi nashangaa hii ni mwezi mmoja sasa. Yaani kila nikiamka hanitumiagi message. Yaani mpaka nina wasiwasi. Eti shosi ananipenda kweli? Shosi naye amekurupuka na mashetani kule. Sidhani. Mimi mtu wangu kila baada ya lisali moja message, I love you baby. He, he. Mnasukana hapo sasa. Sasa unafanyaje? Ah, wewe yani kuna watu kibao hapa Dar es Salaam, yani wako vizuri. Hivi kweli eh? Basi mimi kesho namwambia anipe talaka. Unaingia kwenye moto. Iondoa ikifa, chochote kilichokufa aliyekusanya ni nani? Mauti na kuzimu. Sio mnaweza kunielewa ninafanya kazi? Be very careful na mtu mwenye miguu miwili, macho mawili, nywele, mikono miwili. Binadamu ni mtu hatari sana. Nchi za wenzetu wazungu, kuna wazungu wameamua kukaa na mbwa mpaka Yesu anarudi. A dog will never betray you kama rafiki anavyoweza kusaliti. Mbwa aliyetrainiwa ni mwaminifu, hawezi kumsaliti bwana wake. But not a man anayejua kuongea Kiswahili au Kiingereza na anayejua kureason mambo. Naeleweka vizuri eh?